Nikuombe usimame. Rashakataka poroko shaka mataya. Kono amani tusalimiane, Bwana sifiwe. Kono wa upendo tusalimiane, Bwana sifiwe. Mkono wa furaha tusalimiane, Bwana sifiwe. Haleluya, Bwana sifiwe. Haleluya, Bwana sifiwe. Imba Bwana sifiwe. Kanisa Bwana sifiwe. Imba Bwana sifiwe. Kanisa Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Watu wote Bwana sifiwe. Imba Bwana sifiwe. Haleluya, Bwana sifiwe. Imba Bwana sifiwe. Kanisa Bwana sifiwe. Imba Bwana sifiwe. Kanisa Bwana sifiwe. Baba Bwana sifiwe. Wa mama Bwana sifiwe. Wa baba Bwana sifiwe. Imba Bwana sifiwe. Imba Bwana sifiwe. Kanisa Bwana sifiwe. Haleluya, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Imba Bwana sifiwe. Haleluya, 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 Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Haleluya, Bwana sifiwe. Watoto Bwana sifiwe. Haleluya, Bwana sifiwe. Kanisa Bwana sifiwe. Imba Bwana sifiwe. Amen, haleluya. Hebu mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Risakataka poroko shakaya. Ribio sokontara. Baba Mungu mwenye nguvu na mamlaka na uweza, katika jina la Yesu. Asante kwa wakati huu mzuri wa baraka ambao Mungu wa mbingu na nchi, mtumishi wako yuko tayari sasa kukubeba, kukupeleka katikati yetu sisi watoto wako. Mungu wangu, Baba yangu, mtumie kama ulivyokusudia, mwezeshe mwamba wa miamba, jemedari wetu, kuweza kutenda sawasawa na vile ambavyo Bwana ulikusudia. Mwamba wa miamba, jemedari wetu wa vita, naomba usimpungukie wala kumwacha. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Mtu mmoja na aseme amen, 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 amen. Shangilia kwa makofi na vigelegele. Amina. Risakapo sokorababusika. Yesu rashakate. Rishakapo sokota. Amen, amen. Shangilia tena kwa makofi. Amen. Aimonto shakaraba sakata karikapo sokoya. Risekata karabo sokontorama. Father, I thank you. Lord, release your power of wisdom upon her in the name of Jesus. Amen.
Hallelujah. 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 Asante Yesu. Hallelujah. Nimemwogopa Yesu. Namwogopa Mungu mimi. Orika rabari ramomosaikaroria orika rabari. Sema na watu wako Yesu asubuhi ya leo. Sema na watu wako wa thamani. Yesu, nalo neno wapatie watu wako Yesu. Hallelujah. Mimi nipungue, Baba yangu, wewe uongezeke. Ramosika. Mimi nipungue, Nipungue. Yesu. Siku zote. Oh, oh, mimi nipungue. Haleluya. Nipungue, nipungue Baba. Yesu kwenye huduma yangu. Ongezeka wewe. Haleluya Baba. Oh. Kwenye maombi yangu. Yesu. Peke yako. Haleluya, haleluya. Naomba ukae chini. Asante Yesu. Wakati mwingine ni machozi tu ya furaha, watu wa Mungu. Ni machozi ya furaha unapoona kwamba umezaa watoto wengi, lakini baba na mama unajua akateuliwa mtoto mmoja kufanya jambo ni kibali. Tumejifunza kibali. Amina. Unapoona umepewa jambo kufanya, ujue umepata kibali mbele za Mungu na wanadamu pia. Ndivyo ilivyo kwangu leo, nimepata kibali kwa baba yangu na mama yangu, lakini pamoja na Mungu. Mungu awabariki. Naamini ni upendo wa hali ya juu. Alikuwepo wengine wangetangulia kwangu, lakini Yesu akasema hapana, huyu naye anaweza kutangulia kusafisha njia. Asante Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi. Amen. Kwa majina yangu ninaitwa Rose Mrs. Kanyika, ni mke wa mume mmoja na watoto wanne, wote wa kiume. Ninawapenda sana. Mwanangu Michael, popote ulipo naomba usimame uipungie kanisa mkono. Sijui ameenda wapi. Amerudi jana, alikuwa safarini. Nampenda sana mwanangu, amefika salama. Hajataka kusalimia ila namsalimisha kwa jina la Yesu. Yule ni mtoto wangu wa kwanza. Naitwa Mama Michael na yule ndiyo Michael. Haleluya. Wananiombea, ndio maana unaona niko nilivyo. Huwa nawashirikisha maombi ninapokuwa safarini kwenye maombi, kwenye safari hii ya wokovu, naambia wanangu mnikumbuke. Wananiombea. Hata wakisema Mungu akubariki, mimi huwa naona wameniombea. Haleluya. Amina. Basi tunamshukuru Mungu, tulikuwepo Kilosa tangu Jumanne mpaka juzi Ijumaa, tumerudi jioni muda wa saa 1. Tunamshukuru Mungu, tumemwona Mungu mahali pale. Lakini pia hatukwenda bure. Tulichokipata ndicho hicho utaanza kukipokea kuanzia leo, na Mungu anisaidie. Ingawaje sitafundisha kama yule mwalimu alivyofundisha, lakini Mungu amenipa mafuta ya kufundisha vile ambavyo na mimi Bwana atanitumia. Haleluya. Hivyo naomba ukae vizuri, tega masikio, mwambie mwenzako usinisumbue, nataka kupokea asubuhi ya leo. Tumeanza kujifunza vizuri sana tangu asubuhi leo. Tumejifunza hata Sunday school ya watu wazima kwamba sadaka na dhabihu. Haleluya. Lakini watu wa Mungu tukawa tunaulizana maswali kwamba dhabihu ni nini na sadaka ni nini. Lakini tukaongea pale, tukajadili na kudiscuss kwamba dhabihu labda ni zile sadaka za pesa unazotoa na vitu vingine vingi kama hivyo. Lakini pia mwingine akasema mbona siwezi kuja ibadani kwa sababu wamesema utaendaje mikono nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Lakini nikutie moyo kwamba haiwezekani kwamba wewe kweli ukawa hauna kitu kabisa. Sadaka sijui huwa tunaitafsiri namna gani. Sadaka sio lazima iwe pesa. Neno la Mungu linasema usiingie nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Hakusema usiingie nyumbani mwa Mungu bila pesa. Hakusema hivyo. Kwa hiyo unapokuja nyumbani mwa Mungu, kwanza unapoandaa ibada, ndio maana hutakiwi kutoa kile kilichobaki kwenye matumizi yako. Ipange sadaka tangu Jumatatu. Iandae sadaka yako. Kama hauna ndani mle, wewe si una sukari, si unakunywaga chai, si unakolezaga moto, una kiberiti, si una chumvi, una na kitunguu. Hivyo navyo ukileta na nyanya ukaweka mle kwenye chombo, kwani nani atakuuliza? Vitaenda nyumbani mwa Mungu, vitafanya kazi. Amen. Kiberiti kitawasha moto, chumvi itatiwa kwenye mboga, Mafuta yale unayopikia ukimimina kwenye kikopo cha robo kulingana na uwezo wako, ukaficha kwenye kamfuko, ukayaombea, ukaleta mahali hapa, ni sadaka, hujaingia mikono mitupu. Amen. Wewe umekaa nyumbani unasema eti nawezaje kwenda wakati wamesema usiingie nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Hapana, haikumaanisha kwamba uingie na pesa tu. Hata nguo hizi beba, hata nguo, mbariki mtu yoyote hapo, ni sadaka hiyo. Si unazo nyingi pia, una zaidi ya moja, hauna sadaka, lakini beba chochote kilichomo ndani mwako, peleka nyumbani mwa Mungu. Hiyo ndiyo maana ya usiingie nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Haleluya. Hata kwa mama ukitaka kwenda hauna kitu sawa, basi wewe umeona hauna kitu, nenda kaombe nguo, fua, piga pasi, osha vyombo. Kama hakuna basi mtaongea mawili matatu, utajua hata ana shida gani, atakushirikisha vitu kama Roho Mtakatifu akimruhusu kukushirikisha. Haleluya. Na utavifanyia kazi. Au pengine kama una macho ya rohoni, ukiingia pale utaona kuna upungufu wa kitu gani, Mungu nipe uwezo niweze kufanya. Bado ni sadaka. Haleluya. Kwa usifungiwe na maneno hayo. Usifungiwe na maneno hayo kwamba siwezi kwenda kanisani kwa sababu sina sadaka. Hapana, ingia nyumbani mwa Mungu. Kutoka kwako nyumbani mpaka kufika hapa tayari ni sadaka. Kutoa sadaka ni tendo lingine. Haleluya. Lakini tusiingie nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Haleluya. Na vile vile tunatakiwa tujitahidi kutoa zaka na sadaka. Mtumishi wa Mungu aliyetufundisha alikuwa anatuambia hivi, zile sadaka mnazotoa zaka na mnatoa kwa Mungu, Biblia inasema leteni zaka na sadaka ili kiwemo chakula kingi ghalani mwa Bwana au nyumbani mwa Mungu. Akasema hivi, wewe ulishamuona Mungu ana kwa ana ukampa? Tunakula sisi, yani wanakula hawa hapa, ni haki yao. Akienda huyu akaenda dukani akanunua kitu chochote cha gharama yote kupitia hiyo sadaka, wewe unabarikiwa kwa sababu ni sadaka ile uliyoitoa kwa ajili ya Bwana. Gara ni hili hapa, ni yule baba yako anayekulea kiroho. Amen. Mimi niko Kahama, lakini kule mume wangu pia ni mzee wa kanisa. Sitoi zaka kule, huwa natuma kwa baba. Bado niko hapa, babangu ni huyu hapa. Kile kidogo ninachokipata, kama leo utakunywa soda, hicho hicho namtumia baba, naambia fungu langu hilo baba. Amen. Haleluya. Sio somo langu, nilikuwa najaribu tu kuweka sawa, kwa sababu kwenye Sunday school hatukuwa tumediscuss sana, muda umekuwa mdogo, lakini tuwe tunajitahidi kuwahi ili tuwe tunajadili kwa kina. Tumemwona mzee Mbata kafurahi mpaka akatamani sijui amfanyeje yule mhubiri, kampenda, akasema na nimempenda, nampa maua. Akasema nampenda huyu kijana, nimpe maua yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kujifunza somo linalosema mwanamke na kazi. Kule tulijifundisha tulikuwa wanawake tupu, lakini mimi Mungu anisaidie nilifundishe kwa namna ya wote. Haleluya. Nitatembea nikitaja wanawake, lakini naomba nifundishe kwa namna ya wote, mwanamke na kazi, lakini pia mwanaume na kazi. Usipofanya kazi wewe mama pale nyumbani hata kuelewa. Amina. Kwa hiyo ulifafanue hivyo, lakini nafundisha kama nilivyoandika. Haleluya. Tunajifunza mwanamke na kazi, au mtu yoyote, mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu anatakiwa awe na kazi ama afanye kazi. Haleluya. Mwanadamu yoyote aliyeumbwa na Mungu au mwanamke na kazi anatakiwa awe na kazi. Anasema mwanamke, unaandika kipengele A, anasema mwanamke usibweteke, jitambue. Hapo najaza ya kwangu, mwanaume usibweteke, kijana usibweteke, binti usibweteke, jitambue. Haleluya. Mwanamke usibweteke, baba usibweteke, binti na kijana msibweteke, jitambue kwenye nafasi yako ya kwamba wewe ni nani. Haleluya. Na wewe sio mtu wa kawaida. Sisi sio watu wa kawaida. Sisi sio ombaomba. Hatutakiwi kuwa tunaombaomba, tunatakiwa tuombe maombi, sio kuombaomba vitu kwa watu. Akatufafanulia akasema tumekuwa ombaomba ni kwa sababu hatuna kitu cha kufanya ili tupate kipato cha kumtolea Mungu na kuwapatia wahitaji. Ndio maana tunakuwa ombaomba. Unaamka asubuhi Hauna nyanya mwanamke, hauna chumvi, hauna kitunguu, unatoka unaenda kuomba mpaka moto. Sisi kule Iringa tulifundishwaga kwamba moto, mwanamke hutakiwi kuomba moto kwa jirani. Moto unakaa kwenye majivu sijui mwaka, maana sijawahi kuona pale nyumbani moto umezimika. Wale wazee wana kuna kuni fulani, mielezi na miti fulani, sijui inaitwa itweje kwa kilugha kwa Kiswahili sijui. Ile miti ni migumu, huwa inakaa moto unavumbikwa kule kwenye majivu, ule moto hauzimiki. Kwa hiyo hawajui wale kwenda kuomba moto kwa mtu. Kuna namna wanapekecha kimpekecho. Mimi nimezaliwa siku nyingi kidogo. Tulikuwa tunapekecha moto unadondoka kwenye kikaratasi. Kikianza kutoa moshi basi moto unatokea, tunakoleza moto. Hatuendi kuomba kwa mtu moto. Haleluya! Si unishangilie basi hata kidogo. Amen. Basi mwanamke jitambue, mwanaume jitambue kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Lakini nasema kazi ni kitu ambacho mtu anatakiwa kufanya ili apate kipato. Hivyo kufanya kazi sio ombi, ni lazima. Haleluya. Kazi ni kitu mtu anafanya ili ajipatie kipato. So kufanya kazi sio ombi, ni lazima. Ili upate kipato uweze kumtumikia Mungu pamoja na kulea familia yako, ni lazima uwe na kipato. Ili upendeze kama nilivyopendeza, ni lazima uwe na kipato. Haleluya. Kama hauna kipato, huwezi kuwa kama nilivyo, siwezi kuwa kama nilivyo. Huo ni ukweli tu, tuambizane. Huwezi kupendeza kama hauna kitu. Unatamani lakini huwezi, ila kwa sababu unacho ndio maana upo ulivyo. Haleluya. Amen. Jamani, ni somo, ni somo. Na mimi nanukuu mle mle alimokuwa anatembea yule mwalimu, na yeye alikuwa anatulingishia mpaka akasema, unaponiona hapa gauni hili la 500,000, sijui hili la ngapi ngapi ngali, sijui la namna gani gani, na nukuu. Usije ukasema alisimama madhabahuni akaanza kutusema kwamba yeye anazo. Mimi nasema ujumbe. Lakini ndivyo ilivyo. Hata kama hutakubali, kama hutafanya kazi huwezi kupendeza. Kwani ni uongo jamani? Fanya kazi ili uweze kupendeza, umpendeze na Mungu, uwapendeze na wanadamu, kwa sababu unapokuwa na kazi unaingiza kipato ambacho utambariki Mungu. Maana tunaona Mungu hata haweki maagano sehemu ambayo ni masikini pia. Umasikini ni dhambi. Haleluya. Umasikini ukatae. Piga chini umasikini. Nitakupatia maandiko. Piga vita umasikini kwenye maisha yako. Piga vita umasikini kwenye kanisa lako. Piga vita umasikini kwa watoto wako. Usikubali kuwa wa nyuma nyuma, wala watoto wako kuwa maombaomba. Wanaenda kutangaika kutafuta makazi, wanaomba mpaka wanakuwa kero. Wewe fanya kazi ili uwe na kitu. Fanya kazi umpendeze Mungu kijana. Hauwezi kuwa mzuri wewe kwa mabinti kama hauna kazi, huna pesa. Haleluya. Haleluya. Hawawezi wakaona una mvuto mwanangu komba kama huna hela wewe ya kupiga suti. Haleluya. Wanataka waone hicho kiatu kinang'aa namna hiyo kila siku. Wanajua hata wakiingia ndani watayakuta mazuri zaidi, lakini wakiona hapa upo ili mradi, wanasema huyo akinichukua na ndani itakuwa hivyo hivyo, huenda ni zaidi ya hivyo. Muonekano wa nje unampelekea mtu aamini kwamba na ndani upo vizuri zaidi. Haleluya. Haleluya. Fanya kazi uwe na kitu. Utabaki na manunguniko kwa sababu hauna kitu. Utanungunika, utazalisha vitu makanisani, utagonganisha kichwa cha mpendwa na mpendwa kwa sababu hauna kitu cha kufanya. Umebaki na chuki na wivu na roho mbaya. Unamuonea wivu mtu hata akiimba vizuri, hata tu kumwambia jamani umeimba vizuri leo. Yule baba kawapongeza wanasifa. Lakini hata mimi niseme mmeimba vizuri, Mungu wa mbinguni awakumbuke. Haleluya. Mtu akifanya vizuri mpongeze. Fanya kazi uwe na kitu, upunguze maneno. Haleluya. Haleluya. Amina.
Taenda kuangalia andiko, nitakupa maandiko ila nitasoma machache. Si unaniona mimi sijui ni mwalimu sijui ni mnani, utajua wewe umesoma. Haleluya. Anasema nimeshakupa hicho kipengele kingine. Hii Mwanzo iandike tu, lakini hatutaisoma. Mwanzo 2:15, alafu B yake inasema mwanamke asipokuwa na kipato anadharauliwa. Andika hapo mwanamke mwenzangu, lakini hata wewe baba andika. Baba asipokuwa na kipato au mtu asipokuwa na kipato anadharauliwa. Ndio unakuta ndoa nyingi zinayumba kwa sababu baba ukiwa huna kitu, mama ataanza kuombaomba huko, na yeye akanunue kagauni kama mama Kanyika, ataomba. Lakini kama unacho atalizika. Utajua leo mume wangu hana, kesho atakuwa nacho atanipatia, kwa sababu tuna kazi. Amen. Usibweteke. Mwanamke anadharauliwa, lakini hata mwanaume anadharauliwa, hata kijana. We kijana mwenyewe unaimbaga tu, wenzako hujawahi hata kutununulia soda kakileti kamoja, useme wana CGM mnaomba leo mnywe soda wote. Alafu ukiona mtu anatokea mlangoni unatinga kwa huko, unaambia we nimenunua soda pale, nataka mbarikiwe. Rudi ndani kanywe soda. Nimenunua, nenda mkanywe soda pale. Sio dhambi. Unacho. Haleluya. Ndio utumishi unavyoanza. Unatoa kwa kumbariki Mungu na kumgusa Mungu. Ni kweli kuna Jumapili nyingine tulijadili kwamba kuna mafundisho mengine yanasema toa kitu kinachouma. Lakini mwingine akasema mimi siwezi kutoa kitu kinachouma kwa sababu najua ninaye mtumikia. Lakini nikwambie tu kuna sadaka kweli unaweza ukatoa kwa unalia tu. Unalia tu umetoa kitu. Sijui kama wewe haijawahi kukutokea. Mimi imewahi kunitokea. Unatoa sadaka huku unalia. Tena unaipenda alafu kutarajia kuitoa. Haujawahi kulia wewe kwamba kweli natoa hiki kitu kweli nilikipenda namna hii. Lakini hapo Mungu anakuwa akakusema kweli kweli, sio kidogo. Ameongea na wewe kwa muda mrefu. Hasa kama huna na una matumaini ya kukipata kingine, ndio maana unaumia. Lakini kama unajua kuna kingine nitapata kizuri kuliko hiki, utaona ni kawaida na utafurahi. Ndo narudi pale kwa yule mwalimu aliyesema siwezi kutoa nikiwa nimeumia. Sasa unaumia kwa sababu hauna tena pa kupata kingine. Haleluya. Atoae sana anabarikiwa sana. Atoae kidogo anabarikiwa kidogo kidogo. Haleluya. Haya, hiyo inapatikana kwenye Wathesalonike wa pili 3:10. Naomba msomaji wangu hiyo utaisoma. Mwanamke asipofanya kazi, asipokuwa na kazi anadharauliwa. Inapatikana kwenye Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10. Mimi naenda tu taratibu taratibu, nikianza mwenyewe kupasua miti huko basi nakuachia na wewe mwenzangu unatulia. Karibu.
Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula.
Haleluya. Barikiwe mwanangu, kaa kwanza. Mmesikia hilo neno? Umelisikia vizuri? Kama mtu hafanyi kazi anatakiwa asile chakula. Haufanyi kazi utakula nini? Lazima ufanye kazi ili upate chakula, na sio chakula wewe tu, na kuwapatia na wengine. Haleluya. Sio chakula peke yako, cha kupeleka na nyumbani mwa Mungu. Sasa kama hutafanya kazi utakulaje? Usile hujafanya kazi wewe. Mzazi tu akikuachia kazi haujafanya, kwambia leo hakuna kula. Hauli leo. Mimi mamangu alikuwa anatenga chakula, kama alikwambia nikute mmechota maji mmesaga na huo ulezi wa kula jioni, hujasaga cha moto utakiona. Na saga huu unga, Rozi kaa pale. Kwanza hapo unapigwa vya kutosha. Alafu ule ugali wanakula, kama umebaki wanakwanguliwa, wanapewa umbwa. Wewe nenda kalala. Si hujafanya kazi, unakula alichokufanyia nani? Unakula alichokufanyia nani? Utaona kama vile nakuchekesha au unashangaa kwamba naongea kitu cha ajabu. Lakini Mungu wetu si zaidi. Mungu wetu si zaidi. Atakubarikije kama hujamjaribu kwa matoleo yako? Na hivyo vichache alivyokubariki mbona umevibania? Kwani hausomi Biblia kwamba walipewa talanta 1 mpaka 10?
Yule aliyepewa moja alifukia chini, wale wengine waliendelea kuzalisha. Aliyezalisha ilichukuliwa ile moja akapewa yule wa 10. Jamani, mwenye nacho huongezewa. Haleluya! Mwenye nacho huongezewa, maana yeye anajua wapi aingie kumchokoza Mungu wake. Na ndiyo maana wakati mwingine utakosa hata maswali ya muhimu ya kumuuliza Mungu, kwa sababu wewe hutaki kumchokoza Mungu ama kumjaribu Mungu kwa vitu vyako. Vya kwako unavikumbatia namna yako. Unasema Mungu nibariki, haya unatoa 3,000 kwa mtumishi wa Mungu kama yule mkubwa, kama yule msomi, ana elimu yake, ana mavitu yake na mamasters yako pale. Wewe ukampe 3,000 alafu uanze kusema sasa nataka labda uniombee nipate kazi. Be kwa kweli hata mimi mwenzako. Tusemege tu za ukweli jamani. Hata mimi mwenzako kweli umenipa shilingi 100 tena unarudi kuniomba kapepu ka 700. Yaani umenipa 100 mimi tena nianze kukupa wewe 700. We mimi sikupi wewe. Mimi ni mtu lakini sikupi. Mungu wa ajabu, nakwambia hivi ili ujue. Mimi nimetoka Shinyanga nimefika hapa nikushuhudie kidogo. Yesu alinipa baraka za kupewa vitu mpaka leo. Wewe unaniona napendeza, unajua huyu si ana hela. Navalishwa na watu wako humu humu ndani. Mimi sijui nimewafanyia kitu gani. Nimeingia mwingine kaleta nguo nilivaa Jumatano, uliyeniona Jumatano. Nimeingia mtu akasema Mungu kasema nikubariki. Analia anasema Mungu ameniambia Jumatano ngapi ile, nikaona hapana yule nampaje hiki. Nikasema wewe mimi kabisa nilipiga magoti hapo nikawa nalia. Alitufuma Luiza ila hakuelewa kitu gani kinaendelea. Nikamwambia unanipa mimi? Akasema ndio, Mungu kasema nikubariki, lakini ni kitu kidogo, naomba uniombee. Niliomba na Mungu atakwenda kufanya, Mungu akubariki. Nilitamka kitu nikasema mimi ni nani hivi nilivyo tena bado wananipa. Weka kaja kasoma kakasema mwenye talanta 10 ananyang'anywa, mwenye moja anapewa. Nikasema hapa hapa ni kujazwa. Sijakaa sawa. Nakuja Jumapili mchungaji anasema hakuna aliyeota leo anapata baraka. Nikasema sasa penye hapo kianza kusema watu wataanza kusema huyu na anapenda kupokea pokea. Nye Mungu Roho Mtakatifu anaongeaga. Mungu anaanza kukuonyesha tangu nyumbani. Kama wewe ni wa Mungu na unaombaga hiki kitu, mimi mwenzenu nilionyeshwa, napewa zawadi na wale watu nilioonyeshwa, kati ya wale walikuwemo. Tunapewa zawadi lakini tumepita mlima mkubwa, tunaenda kuhubiri Injili. Baba amebeba spika kwenye mabega, mimi na sijui na mama Mfiringe sijui na nani, tukaenda tukasema nye baba anabeba spika, kwani wa vijana wako wapi? Mimi nikaenda kasa shika huko shika kutubebe sisi wawili. Mimi nikawa nashindwa, yani nikibeba ile spika ni nzito, kwa sababu baba aliwezaje mlima wote huu? Tukabeba lile spika kufika juu. Baba alitoa bahasha nyeupe, lakini akasema nyinyi mlionipokea spika kaeni hapa. Mimi nikasema we tukae hapa tena, baba anataka sijui tumeharibu sijui tulidondosha kwenye mlima humu. Akasema chukueni hizi bahasha mbarikiwe na Bwana. Najua mama Kanyika wewe unapenda sana kitimoto wewe. Mwende mbarikiwe na Bwana. Kwenye ndoto lakini hakika siku ile nilipotajwa jina pale nilistuka kwa nguvu nikasema Yesu. Yaani ile ilitoka ndani. Maana sikutarajia, alafu niliona ile ndoto ni upuuzi tu kwa sababu mimi napenda kula kula nini, alafu wiki hilo limekuwa ni wiki langu la kubarikiwa. Basi nikaona labda ni mimi. Kumbe kweli alikuwa Mungu Bwana. Kupewa ile bahasha kuchungulia nikasema haleluya. Nauli ya Kilosa hii hapa. Nimeongezewa nauli, naenda kupokea vya rohoni. Naenda kula vya rohoni. Yesu wewe Bwana wa ajabu, unanivalisha bado unanipaga na nauli, naenda kupokea vya rohoni nijengwe zaidi. Haikuishia hapo. Wengine Jumamosi wakasema tuna kakipeto kako pale. Hey, nasema Yesu wewe. Mwingine anasema kengine niliacha kule na mimi nina kitu chako kiko kule. Nikasema nyi watoto, kwani kuna nini nyi wa mama humu kanisani? Kwani mimi nimekuaje? Kwani mimi nimeokoka jana ni mgeni? Wakasema wewe chukua. Mimi sasa mwenzako sijalima mchele wala sinunue mchele. Yesu amenibarikia mchele. Cheka na wenzako lakini kuwa na kitu na wewe. Fanya kazi uwe na kitu. Kama hauna kitu hautapendwa. Hauna kitu utachukiwa. Utasababisha wenzio waishi kwenye manunguniko. Sasa wewe ulijua mimi wa kuletewa mchele kuanzia kilo 5, mtu anakuletea tu we nani? Humu kanisani kuna wahitaji wangapi?
Mtu amefungasha, amelima huko, amepata shida. Mama Malango siku moja akaniambia, mwenza natamani nimsalimie mchungaji pale lakini nashindwa, mikono yangu ona inakata kata. Nikamwambia nenda, akishika ndo ataongeza maombi. We nenda kamsalimia kama unasikia mwito. Barikiwa rafiki yangu kipenzi, tumetoka mbali mimi na wewe. Akasema naogopa, ona Rose gusa mikono yangu. Nikamwambia wewe nenda, si umepeleka malimbuko na kikumi, nenda ili aongeze maombi pale, nenda. Akasema naona aibu, naogopa. Lakini mimi wanafungasha watoto wa watu wanaleta, be tumekuletea. Utaacha kulia machozi wewe? Utaacha kuwalilia hawa watu? Utaacha kuwakumbuka na wewe katika mazuri yako? Utaacha kula pamoja nao watu kama hao? Siku ile naaga hapo, nimepewa bahasha, mwingine ananinongoneza, naomba nikutoe tukale kitimoto, samahani nimejisikia nikale na wewe. He, nikasema we nitaka nibaki niombe sasa. Ngoja tu twende, kwa sababu sikuwa kwenye maombi, twende. Twende tu. Awe kwenye kula tena hiyo sekta nyingine, maana kweli sikunuia maombi hiyo siku. Sasa nilikuwa nafunga tu kilazima kwa sababu nyumbani kwangu ni mbali. Mwingine alishanipanga wiki nzima, Jumapili toka vizuri vizuri, tutaenda sehemu tukatulie. Nikasema we sema tena. Jumatano nikamuuliza, unakumbuka ile ahadi? Akasema nakumbuka mdogo wangu, mtu wa Mungu, jipange. Wewe uliyenikuta siku ile nakula usijisikie vibaya, nilishindwa kukukaribisha mwenzako, nilikaribishwa. Kikaribishwa uwe na adabu. Sio naona karibishwa tena naona anza twende, twende. Haleluya. Sio vizuri eti. Ndio maana hapa mbele ukipewa mic, mtu akikupa mic hutakiwi kurudi nyuma kumpa mwingine, unakuwa unamdharau yule aliyekupa. Sawa? Tunza kibali. Haleluya. Hilo ni somo lingine, tukipata kibali na lenyewe tutalichakata. Tuko chuo hapa. Hapa ni chuo. Haya unayoyaona unaweza ukasema yametoka Kilosa, lakini ni ya hapa. Kama misingi mizuri haiko hapa, hata kule Kilosa ningerudi nisingesema chochote. Amen. Mimi nahubiri kule makanisa makubwa, namshirikishaga baba yangu. Wananiulizaga wanasema hivi, mchungaji wako huyo yukoje kwanza? Nawaambia chukueni namba hizo. Wanasema wanatamani baba waje. Wanatamani sana. Mimi pale niko nimezungukwa na wachungaji, niko katikati. Kuna kanisa lingine liko nyuma ya nyumba, lingine liko mjini, ndio yale nilikutumia. Sasa wale mwingine ni askofu, mwingine ni mchungaji wa kawaida. Yule askofu anatamani kuja, na mama askofu ndo kabisa ananiambia ikiwezekana kongamano hili la kanda anakuja. Kwa hiyo baba yetu, nikamwambia sisi baba yetu sio mchoyo, wala hanaga maneno, wala hana shida. Akasema ndio maana huko ulivyo. Angekuwa mchoyo wewe usingekuwa unatulisha chakula kizuri namna hii. Kwa unakuta wakati mwingine yule hanipagi hata muda wa kujipanga. Saa 5 usiku wa Jumamosi ama Jumapili hiyo hiyo saa 12 alfajiri anatuma meseji, mama tunataka kesho tusikie hekima ya Mungu kutoka kwako. Anakata simu, ukipiga hapokeagi yule mzee. Nasimama sana, fanyaje? Naenda namwambia baba, sasa kwa nini mwenzako na anasema toka hapa. Wewe ujipange nini? Ujiandae nini cha kujiandaa wewe? Hey. Nikasema asante baba uliyenipa mchungaji mzuri ananifundishaga kule. Ndio maana tunasema unapoingia nyumbani mwa Mungu ingia na jembe, maana ya daftari na kalamu, nukuu ya wenzio, ili kesho na wewe usimame ufundishe kama hivi. Mimi mama Bahati amenifundisha kule, ndo leo nakupa na wewe hapa. Usipoandika utafundisha nini? Penda wanachofanya wenzio ili na wewe wapende unachokifanya. Haleluya. Tumelisoma hilo andiko. Amina. Anasema ugumu wa maisha ni kipimo cha umasikini. Haleluya. Ugumu wa maisha ni kipimo cha umasikini. Mwanamke asiye na kipato anakuwa ombaomba. Ni lazima mwanamke ama mwanaume uwe na kipato ili uone uenende vizuri na maisha yako, ili usiwe ombaomba. Kuna wanaume wengine ana madeni mpaka anawaza afanyeje namna ya kuyalipa. Ni baba. Haleluya. Andika hivyo vipengele na siku moja utaenda sehemu utaambiwa ufundishe. Shauri yako, mimi nakupa. Anasema, nirudie, nimesema leo tunaenda tu vizuri. Anasema ugumu wa maisha ni kipimo cha ugumu wa maisha ni kipimo cha umaskini. Eti?
Mwanamke asiye na kazi anakuwa ombaomba. Ni lazima mwanamke au mwanaume uwe na kipato ili usiwe ombaomba. Haleluya. Unapokuwa na kipato huwezi kuwa ombaomba, huwezi kwenda kukopa kwa mtu pesa. Na kama una kipato, hata kama anayo hakupi, hata kama ni ndogo, anakuambia nikikupa utanirudishia nini? Unakuja kuniomba mimi 10,000 wakati wewe huna hata, hauingizi hata 200 kwa siku ya vitumbua, utanirudishia nini? Tulikuwa tunaimba kwaya miaka fulani hapa, tukawa tunasafiri kwenda kwenye mkutano Kapolo. Kile kitu nilikiwekaga mpaka leo. Mimi nakumbukaga sana vitu vya nyuma na vinanisaidia leo. Ni kama kumbukumbu kwenye maisha yangu. Kama huweki kumbukumbu vitu vya nyuma, hata vya sasa huwezi ukavitunza pia. Yule dada ni muimbaji mwenzetu na alikuwa soloist mzuri tu. Akaenda kwa mtu mkubwa tu, akamwambia naomba niazime nauli elfu, ilikuwa sio 30,000 sio 40, sikumbuki. Yule baba alimwambia, we sasa hata nikikupa hela utanirudishia nini? Kwani usipoenda wewe hao wengine wanaoenda hawawezi kuimba? Kwanza kashakukata na lile kali kwamba nikikupa wewe ulivyo utanirudishia nini? Alafu wewe usipoenda wale wengine hawawezi kufanya hiyo kazi ya Mungu. Kama huna baki, sasa bora ulimwe maneno haya makali afu upewe. Hakupewa. Mama watu akaja jioni ila anapitia kule kambini. Rose, sijapewa nauli, nimenyimwa. Nimeenda kwa yule mzee ameniambia hivi na hivi, na ameokoka, tulikuwa naye humu ndani na ni mzee wa kanisa. Kamjibu hivi. Na anazo, sio hana, anazo. Sasa tukawa tunatafakari. Sasa tunafanyaje? Mimi mwenyewe nimejidundulizia kanauli. Mimi mwenzako nikushirikishe. Nilianza kufanya biashara muda mrefu. Nilianza kuuza mkaa wa 200 200 fungu. Nimepika mikate ya kuchoma kwenye mkaa. Nimetengeneza ice cream za kuweka ubuyu na kupeleka pale shuleni. Nimekaanga mihogo ya 100 100. Nilikuwa na kakibubu. Nasema hiki kibubu nataka ninunue kiwanja. Hiki kibubu nataka nifanye 1 2 3, na yote niliyosema yalitimia kwa jina la Yesu. Nikasema mimi mwenyewe niliweka kakopo, nilikuwa najiwekea 200 200. Sasa na wewe umekaa tu rafiki yangu, unashindwa hata kulima mchicha K2, humu tuna mabustani. Panda vimchicha, uzaga wekaga, ukijua tunatangaziwa mkutano miezi mitatu. Leo unaenda kuaibishwa na mnaona muaibisha hata mume wako. Uzaga vimchicha, uzaga vimboga mboga, tengeneza hata vya ice cream, weka basi. Una friji ndani unaliangalia kama kideo la kazi gani sasa? Mimi mwanzo nilijidundulizia na mwenzangu mama langu pale tulikuwa tunaambizana tutengeneze kakopo tuwe tunaweka 100 100. Tunapika mikate na yule dada, tunawapa watoto wanaenda kutembeza TANESCO kule. Wanarudi watoto miguu imevimba, unamuonea na huruma. Kaenda kutafuta hela. Naweka kama 500 kwenye kikopo, 500 naleta sadaka, 200 naenda tena kununua vifaa vya kesho. Mpaka imefika ile pesa. Sikuwahi kwenda kwa mtu kukopa hela ya safari au kusafirishwa na mtu kwamba hela hii mama Kanyika safiria nenda kwenye mkutano. Nilikuwa najitunzia kidogo kidogo, kama nitaazima basi ni 10,000 au 5,000 ya kula, na yenyewe siri nikifika kule najibana. Namrudishia yule mtu kama ilivyo mapema sana na haraka. Fanya kazi uwe na kitu, usijiachie achie tu. Ndio maana kanisa la leo tumejaa manunguniko, tumejaa malalamiko. Unataka kupewa, wewe umefanya kitu gani? Unataka Mungu akutendee, umefanya kitu gani? Lazima uwe na kazi ili uwe na kipato ukaweze kumtumikia Mungu. Na watu wanasema tuwe na vitu tukawapatie wahitaji. Mwanamke utoka uenda huko na huko akanunua shamba akalilima. Mwanamke anasomesha mpaka watoto. Mwanamke anayejielewa anafanya familia inakuwa bora, sio bora familia. Familia inasimama, inajielewa, inajitambua. Mwanamke umejaa madeni, baba umejaa madeni, kazi hauna. Tafuta kazi, una viungo vyote, sio mlemavu wewe. Unaenda unakopa hapa, unahamisha deni, unakopa hapa, unahamisha, unakopa hapa. Yesu hataki, Yesu hapendi, nikwambie. Kataa roho ya umaskini. Mwambie Mungu sitaki uhitaji uliopitiliza. Mwambie nataka nikutumikie na mimi angalau mara moja moja, niandikwe kwenye kitabu chako cha utoaji. Utabaki unapakaga lezi hivyo hivyo miaka yote.
Kuinue. Anasema usilizike mahali ulipo. Mwambie Mungu nikwamue, niweke mahali panapostahili. Sitaki kuwa nilipo, nataka niende ile ng'ambo. Nataka nivuke nikuone Yesu. Nataka nione nguvu yako. Nataka kuona mibaraka. Nataka kuona uzima kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwenye kanisa langu. Nataka nikuone Yesu. Siku moja wakati nimekaa na mchungaji mmoja, nikawa namuonyesha picha baba anahubiri. Nikamuonyesha ile picha, nikamwambia ulisema mjui babangu? Huyu hapa. Mwangalie. Nalinga, madhabahu yenyewe inafanana naye. Amesimama baba anahubiri hapa. Yule mchungaji akamuita mke wake, mama njoo. Njoo mama uone mchungaji wa Rose njoo. Nikamwambia si mchungaji tu, ni askofu. Huyu hapa. Muone. Akasema, una haki ya kuwa ulivyo. Huwa anawalingishia, naambia si kanisani kwetu hakuna utoto kule, wote tuko vizuri. Mimi nawalingishiaga uongo zambi. Siku wakija watasema hapa. Najitangulizia kujitetea. Mimi nasemaga. Nasemaga si tuko vizuri. Wanasema ile ni madhabahu au mmebandika vidudu gani? Nikamwambia madhabahu hiyo. Si tulishaachana na vitambaa. Wanasema we. Na kule juu nikasema taili zile. Nani manyi ni inaitwaje? Gypsum. Gypsum inaitwa hivyo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Wewe usipojivunia madhabahu hii utakuwa wa ajabu. Kwa sababu sio madhabahu zote zinatoa vibali kama hivi. Sio madhabahu zote zinatoa uhuru kama huu. Yule rafiki yangu pacha wangu yule aliyekuja kufanya semina hapa, wanakosali kina mgonja baba. Wale hawaijui madhabahu ya mahali pale, sio wachanga wala hawajaokoka jana, hawajawahi pewa madhabahu. Alishangaa yule pacha mpaka leo ananiambia, we Rose, yule baba mliye nao unashindwa kumtumia yule wewe. We Rose, nikasema yule ni baba bwana. Baba yetu ni mpole. Ndio maana sijui tunamuoneaga. Mpole alafu yani ana huruma na ana upendo. Unajua kushare au kushirikishana huduma ni kitu ambacho mwingine anaweza kawa na ushuhuda ukamjenga mwingine. Na ushuhuda unaponya, ushuhuda unaokoa. Ushuhuda unamuinua mtu. Mfano leo umemwambia mtu kwamba njoo na kachumvi, njoo na kiberiti. Alikuwa hajui kama naweza nikatoa kiberiti kikatumika nyumbani mwa Mungu. Alikuwa hajui kwamba akija na chumvi au akamimina mafuta anayotumia akaleta hapa kwamba atabarikiwa. Lakini akisikia leo Jumapili hawezi kuja kama alivyokuja leo. Hivi wewe wainuke wenzako wote hawa wakatoe, wewe umekaa. Mungu anaanza kukwambia ile si unacho kile nyumbani mwanangu, ungebeba na wewe ungeinuka. Ila mwanangu si unacho kile umekificha pale, ungekibeba kile hata kidogo, hata vile vimchele ungenimiminia kwako. Kwani wale hawali ubwabwa wale? Kama wao hawali wale, watawapa wahitaji humu ndani, tunapewaga sisi wenyewe. Mimi siku moja niliendaga kusalimia nikafungashiwaga mchele kipindi fulani hivi. Naenda kusalimia, kutembea, kapewa na zawadi, naenda kufika nyumbani nakuta mapocho pocho. Walitoa wengine ndio na mimi napata. Kona wewe toa ili wengine wapewe. Hata asipokula yeye atawapa wengine. Haleluya. Anasema ya kwamba unapokuwa na kitu nyumbani mwako utawakaribisha na watumishi wa Mungu, utawaambia naomba leo mkale nyumbani kwangu. Hauna kitu utamkaribisha atakula nini? Sasa utaanza kuwaza hivi mwenyewe mchungaji Assenga na mama Assenga na waleta kwangu nitawalisha nini? Unaanza si huna sasa. Wewe unaona huna, lakini sio kweli kwamba hauna. Unaanza kutafakari nitawalisha nini? Ukitoka hapo unasema mchungaji hata hajagi kwangu. Ulimkaribisha lini? Tangu umeokoka umekanyaga ili kanisa na jipu samu juu hiyo na nani ile, ulimkaribisha lini? Ama wewe unaimbaga tu hapo unanena kwa lugha, unatuliza wenzako, unaondoka zako. Hata mimi mwenyewe naye hubiri hapa ili neno sije nakuja kwa wote jamani, neno la Mungu si ni upanga. Usije mimi mwenyewe sijawakaribisha wale pale. Sijawakaribisha kwa kweli, Mungu anisamehe. Ila neno likija lazima tuliseme ili tupone. Ukiwa na kitu watumishi watatembelea kwako. Utapika vizuri watakula. Utakiombea na kukibariki kilichopo watakula. Uzuri hawa hawachagui chakula. Hawachagui kitu, hawa wanakula. Maadamu wewe ni mtoto wao umepika na umeona kinafaa kwao kula.
Haleluya. Hatuna kitu, lakini fanya kitu kwa ajili ya Bwana. Hautamuona Mungu amesimama kama leo hapa akakwambia naomba kile kitu chako kule ndani. Yule mtu wakati ananiletea ile nguo alisema hivi, Mungu alisema na mimi nikubariki kitu. Nikamuuliza hivi, yule mama nambariki kitu gani? Lakini Mungu akamwambia hicho hicho unachoona kinamfaa yule mama. Angalia, unaona yeye anapenda nini? Yule mtumishi akasema mimi naona yule mama anapendaga kupendeza tu. Na yeye akapita mle mle akaleta, na mimi nikasema sasa sikawizi, umenipa Jumanne, kesho Jumatano ni mvao tu. Nikatoka hapa mwenzangu akawa mwenyewe mtulivu tu. Nimependeza, mtumishi wa Mungu kanipendezesha. Haleluya. Lakini huenda na mimi nilifanya kwa mtu mwingine. Huenda nilifanya kwako. Huenda nilifanya kule kijijini. Huenda nilifanya kwa kale kabibi pale mtaani. Haleluya. Tunamuona mwanamke Lydia. Hilo la kutokuwa masikini usije kuwa omba omba. Andika Kutoka 35, 25 na 26. Hatutalisoma, tutasoma machache machache tu. Mimi hata sikukawizi, tunatoka sasa hivi. Kutoka 35, 25 na 26. Hiyo inasema ukomboe wakati kwa kufanya kazi, zuia kupoteza muda mwanamke na mwanaume hivyo hivyo. Kuna na wababa wengine nao wadesi. Hey. Zuia kupoteza muda, komboa muda wako. Hapo utasoma Matendo 16:14. Mwanamke Lydia alikuwa anauza rangi. Mimi sasa ndo nikauliza, rangi hizi alikuwa anauza rangi za kucha hizi ama rangi za chakula ama rangi za nini? La, wamesema alikuwa anauza nini? Alifanya kazi ya kuuza rangi ili apate kipato. Siku moja hata asipowakaribisha watumishi, abebe kitu apeleke pale nyumbani. Si unasema wewe huwezi, labda unaona hawawezi kula ulichokipika. Beba hicho kibichi peleka. Tena sadaka nzuri sana, pelekaga mbichi wakapike, mama yupo. Sipeleke vilivyopikwa. Kwa watumishi msipelekage vilivyopikwa, watu wa Mungu. Samahani baba kwa kusema hivi. Msipeleke vyakula vilivyopikwa pale. Haleluya. Peleka kibichi kilichonona, ni maandiko. Vilivyonona vipeleke wakale wachinje wenyewe. Kama vazi usipeleke lililovaliwa. Simpeleke mtumba huyu. Haleluya. Mtumba niletee mimi, mimi napiga. Huyu usipeleke mtumba pale. Jamani, tupeleke vilivyonona. Fanya kazi upate kitu chenye maana cha kumtukuza Mungu. Peleka kitu kilichonona ambacho hata yeye akiangalia sana, angalia mama yangu pale nimfanyie ka kitu gani, ili hata nikipotea potea aseme mwanangu alifanya hivi. Kwani hatusomi mwanamke Dorcas? Yeye alikuwa anawashonea watumishi wa Mungu makanzu, sijui magauni, sijui kitu gani. Lakini siku alipokufa alirudishwa kwa sababu ya wale watumishi. Wakasema, ni nani tena atatushonea nguo kama hivi? Ni nani tena atafanya kama Dorcas? Mungu mfufue huyu. We hutoi Jumatano, hutoi Ijumaa, hata Jumapili na yenyewe bado, hata muda wako tena unatujia asubuhi, jioni hatukuoni. Wewe ni wa ibada ya asubuhi, jioni unaenda kwenye mambo yako. Mungu akubariki usivyovileta. Mimi niliyesimama hapa, utasema mume wake ni mfanyakazi. Ni kweli anafanya kazi, lakini mimi pia nafanya kazi. Haleluya. Mimi nafanya kazi. Usione nakuja kila siku hapo nimekaa nimepaka mafuta na melemeta namna hii ukafikiri huyu si anakaaga tu mikono, ngesa wewe mwenzetu mikono. Hapana, na mimi nafanya kazi. Kila mtu kuna namna anafanya. Haleluya. Hatuwezi kushika majembe wote tukaingia shambani. Kinachotakiwa ufanye kazi uwe na mimi nafanya kazi bwana. Mimi na biashara zangu zinaniingizia pesa. Hapa nakaa natembea kwenye simu ATM inasoma. Nikiwa natamani kwenda kufanya huduma sehemu, unatakiwa uwe na kitu cha kwenda kumtumikia Mungu. Japokuwa Biblia inasema watakwendaje wasipopelekwa, lakini jipeleke kwanza, afu na wenzako nao watakupeleka kwa kukurudisha pia, inawezekana. Ehe. Fanya Kazi ili uwe na kitu. Punguza kuwa na madeni yasiyokuwa na ulazima. Unaenda kukopa ili ufanye kitu ambacho hakikulazimu. Kakope, leta kwenye ujenzi basi. Kopa, leta kwenye ujenzi, ili hata ukidaiwa tukikufuata tuseme unatuaibisha wenzako. Wanasema kwa mlokole jana wameanua makochi, wametoa na kakitanda. Ulifanyia nini hiyo hela kwani? Tukiona tukiangalia maisha yako tunaona ya kawaida. Muonekano wako hata umtangazi Yesu. Ulifanyia nini sasa? Ha, mwenzenu nilileta kwenye nani, kwenye ujenzi. Ha, mimi hapo hata mimi nakuchangia. Nakwambia vile vitu tutarudisha. Sasa umekopa, umefanyia nini? Umeenda kula kitimoto? Umeenda kununua Pepsi? Sasa umefanyia nini? Mimi nina misimu hii ya kufanya kazi zangu miwili. Kipindi cha masika napelekaga hela mashambani kununua mipunga. Kipindi cha kiangazi kama hiki nadili na biashara zangu za mwendo wa mkavu mkavu, zinazofanana na hali ya hewa. Kwa hiyo anasema hapa mwalimu wetu anasema, lakini pia hata unapoishi mazingira ya kuelekeza kitu gani ufanye. Andika hiyo nayo ni point iko huko. Mazingira ya kuelekeza ufanye kitu gani pale ulipo. Usifanye tu biashara. Kuna biashara zingine sio za msimu. Wewe masika unaenda kumkopesha mtu kitenge cha 50,000. Mimi sikopeshagi vitenge vya bei rahisi. Uzaga vitenge vya Kongo mimi, vya bei mbaya mbaya. Vitenge vya bei rahisi rahisi tu mwenzako avae aonekane yeye ajitambue au. Kitenge kisichochuja miaka yote, kinakaa kina kizuri, kina heshima kwa mlokole akivaa anasema na mtumishi wa Mungu kasi. Vingi tu, vitu vingi tunaleta vizuri. Naangalia quality kinachoingia sasa hivi ndio hicho natoka nacho. Namshukuru Mungu. Na pia andika point nyingine, anasema hata mtaa unaokaa nao kuna watu 10. Wale watu 10 watano wana pesa zako. Andika hivyo hivyo. Mtaa unaokaa una watu 10. Mwingine hata andika sasa, mbona yeye haangalii kwenye daftari? Mimi nimeshika. Alafu mimi nikiwa darasani huwa sisinzii, namshukuru sana Mungu. Sisinziagi, waulize wale pale. Nilikuwa naandika madaftari matatu, la mama Chapuga, la wifi yangu na la kwangu. Haya nayo kuelekeza nimewaandikia wale. Sisinziagi, napenda kusikiliza mwingine anapofundisha. Ikitokea umeona nimesinzia, ujue kuna dharura imenipata. Kuna tatizo linaweza likakupata, husinzii ila unatamani kupata utulivu fulani. Haleluya. Na sitoki nje, sipendagi kutoka nje, roho sitaki. Unatoka nje bila sababu, huna mtoto, hauna kitu kinachokupeleka nje. Mwanamke unatoka nje, unaingia, unatoka nje, unaingia. Pendeza basi, tuangaliege ulivyopendeza, pengine labda tutasema tuonyeshe mshono, maana tunapenda mishazali wenzako. Sasa unatoka tu unaingia, unatoka, ndio unaenda kuzalisha mambo kule nje. Kesho tukija hapa unakuta wanajadili, walisema hivi fulani, walisema hivi, walisema hivi fulani, unafuataga nini kule? Wakati mwingine ya kupite. Sikiaga wenzao wanashuhudia hapa kwamba kulitokeaga kitu fulani Jumapili. Usitake kuyajua yote. Mbona unapenda kuwa mdaku wa ajabu ajabu mlokole? Unataka mtaani kila kitu kinachoingia na kutoka wewe ujue wewe. Kilitokea hiki jana wamepigana, walipigana wao, wewe umepigana wewe. Waache. Na wenyewe ndo matengenezo yao. Na wewe tengeneza huku kwako. Punguza kutoka toka nje bila sababu. Kule nyumbani ukiwa ombea kila kitu mwilini, umwambie tuliza. Kama huna sukari unatoka toka nje kufanya nini? Tena unakuta ukifuatilia sana wanaotoka nje. Kuna kakituo hapo kwa mpika uji hapo. Haendi uani, amesimama, hana mtoto mdogo kama mimi na Zakaria, ni msumbufu. Ni msumbufu. Asubuhi ile neno linaendelea, kamebutuliwa pale, kamedondoka chini, afu pikipiki imepita. Mzazi ni mzazi, nikasikia tu ile kelele na ule mlio wa pikipiki, nimeruka hapo kama vile sikuvaa kitu kirefu. Nikakuta kweli nikatoto kangu. Mama yake yule pale kashamsimamisha. We huna hata mtoto, lakini pointi zinakupita. Mtoto huna, pointi zinakupita. Unafuataga nini kule? Si kutoka tu bahati mbaya, ukiona wamama wawili watatu wanatoka, we toka kama unaenda uani. Kapite tu jiende zako wa. Unawakuta hapo nyuma wamesimama, wanayoyaongea. Unamuuliza hivi, we kanisani humo wenzio si wanahubiri humo? Huna daftari la kuandika wewe? Alafu bado mnasema fulani ana maneno mengi. Wewe mwenye maneno mapole ndo unakaga kule. Tafuta kazi ya kufanya hata nyumbani mwa Mungu.
Tafuta kazi kupunguzia maneno hayo. Tafuta kazi kupunguzia uchungu wa moyo wako. Anasema pale kwenye mtaa wale watu sasa, hiyo A yake inasema hivi, sasa utafanyaje ili kuzipata hizo pesa zako kwa wale watu watano? Utafanyaje ili upate zile pesa kwa wale watu watano? Nimesema kuna watu 10 kwenye mtaa wako, wale watano wana pesa zako. Sasa A yake inasema hivi, utafanya nini ili uzipate zile pesa kwa wale watu watano? Ama ufanye nini ili upate zile pesa kwa wale watu watano? Wewe huchekagi na watu. Wewe ni nunda, kila ukitoka ndani wewe umevimba. Umekwazana na watoto na wavimbia na majirani. Wewe mwenzetu, wewe kusalimia wenzako ni shida. Wewe ndio maana hata tukikupa hapa kadi, peleka kwa watu huko nje, unasema mimi nampelekea nani? Kweli hauna wa kumpelekea kadi ya kuchangia, ila wewe kwa wenzao unachanga na hauumii. Ungekuwa unaumia na una uchungu, na ungekuwa na kuwapelekea. Kwa nini wewe upeleke afu wewe kwako wasilete? Neno linasemaje? Tutakopesha, hatutakopa, kwa jina la Yesu. Haleluya. Unapotaka kupata hizo pesa kwa watu watano, kuna mamlaka unatakiwa uzitumie. Kwanza unabuni, ishughulishe akili yako iamke. Ipe mawazo akili yako, kuwa na afya ya mawazo. Usikae bila ndoto, usikae bila mawazo. Tamani kufanya kitu wa kutambua kwenye ule mtaa. Mimi sinaletaga biashara. Nikifika pale ile nafika, kabla sijafika nanyanyua simu. Mama nani? Za siku rafiki yangu kipenzi. Nzuri jamani, mama Kanyika upo? We umehamia huko? Ah, we sijahamia, nakuja afu nimekuletea kitu kizuri wewe. Yaani ukivaa pale mtaani watasema we ndo mama fulani. Yaani na nimekuletea, yaani kwanza ukienda pale kanisani ukisimama watasema naam, kitu cha wapi? Na nikikuletea Ruaha hakipo. Huyo mmoja anasema we bei gani? Naambia we tulia, namwandikia kwenye message, anasema poa lete. Naenda kwa mwingine, we mama Fatuma mzima, he jamani, umenikumbuka na mimi nilikuwa nakuwaza jana tu kipenzi changu. Hivi siku hizi mafuta umeacha? Nimeacha, ila na vitu vingine vikali kuliko mafuta. Singida nilishahama, niko Shinyanga. Naleta vitu mali nzuri. Anasema we unafanya fanyaje? Namwambia nafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Anasema nifichie viwili, chagua vizuri kama unavyovaaga wewe hivi. Ficha viwili. Kuna shilingi ngapi? 100,000. Na yule kule 150,000. Natafuta watu watatu tena. Si nimesema watano hapo. Ila mimi napataga zaidi ya watano. Kwenye mtaa wangu wananijua. Wifi yangu yule pale jamani, siongei vitu vya kujipaisha hapa. Anajua yule pale mpaka anasemaga mimi nataka nianze kutembelea kwenye nyota yako. Yule pale kasema sasa hivi nataka ning'ang'ane na wewe, nataka nianze kutembea kwenye nyota yako mama. Nikamwambia jitahidi. Ila ukitaka kuambatana na mimi inabidi ukubali. Mimi kwa kweli huwa sipendi kabisa kusumbuliwa kwenye akili yangu. Sipendi. Kweli nitakupa, ukitaka utafuata, hutaki acha. Ila nataka twende mbinguni. Nakupenda tu, sio kwa ubaya. Nakusaidia vizuri tu. Amina, sio kwa ubaya. Kwani wangapi hapa tumesaidiana na tuko vizuri? Semeni tu nyi wenyewe. Tumesaidiana vingapi na tuko vizuri, tunaenda zetu mbinguni? Nani ajuae? Ulisikia mtu kasema? Tusemege tena vya ukweli. Nampigia na mwingine na mwingine anasema niweke vitatu. Nampelekea na mama yangu. Mwingine anasema niweke vinne. Najua nina 200,000 pale. Sasa mimi utaanza kunisema sasa nikae nianza na wewe tuanze kusutana umbea, mimi nakubali kukalishana vikao na wewe vya kijinga. Nisiwaze kupiga mahesabu ya hela, fulani alichukua tarehe 3 na mwingine alichukua tarehe 5, wananilipa tarehe ngapi, nikaanza kusutana na wewe nje pale. Mimi huyu naye nitazama hapa leo. Mimi niko viwango vingine ndugu yangu. Haleluya! Niko viwango vingine. Tamani Mungu akupeleke kwenye viwango. Tamani Yesu akupe kibali. Kazi unayoifanya iwe na kibali. Watu wawe na kibali nayo. Mwingine anakwambia tangu ulivyoniletea sijawahi kununua kwa mwingine, na kusubiri uanze tena uniletee wewe. Kwa sababu gani? Kibali. Kwani Ruaha hapo vitu havipo, haviuzwi? Vipo eh? Ah.
Subiria mimi nikae miezi mitatu, minne, mitano, mwaka kwa mume wangu kule nikulete. Kwa sababu gani? Kibali. Sande nzao kibali tena kibali. Sema haleluya. Haleluya. Msipoitikia hivyo vidude vinavyowaka hivyo vinawasuta. Itiki yake. Haleluya. Tuwe tunafurahi nyumbani mwa Mungu kama hivi jamani. Kwani ni makosa? Kwani lazima tukaripiane tu? Mimi nasema Mungu awabariki hata wale wanaokumbuka kufanya sadaka ya kumshukuru Mungu kwa kufanya sehemu na sehemu. Lakini utashangaa adui anainuka kuwatumia watu eti anakwazika, kwa nini amebarikiwa fulani mimi sikubarikiwa? Mungu alipomwambia yule mtu hakukuona wewe, onekana na huku na kwenyewe kwenye kile kitabu. Jina lako lilijulikane. Mwana venye video hivi. Jina lako lijulikane kwenye kitabu cha uzima. Usipende tu wewe kusema mbona mimi sikupata. Amepataje Mama Makinya? Amepataje Mama Kanyika? Amepataje Lili Malango? Kwani mimi wakuniona? Wewe ndio hutaki kujulikana. Alafu sio mwanadamu akuone, tamani Mungu ndo akuone. Tamani Mungu ndo akujue. Kuna watu wanafanya kazi kunizidi humu ndani. Kuna watu wanalala humu. Kuna watu wanafanya usafi mimi sijawahi kufanya. Ilibidi hata hao waonwe, lakini nilionwa mimi ambaye hata sifanyi chochote. Tusamehe jamani. Video yenyewe mnisamehe kwa kweli. Fanya kazi ya Mungu. Nisamehe mwanangu, nitakununulia Pepsi. Fanya kazi ya Mungu ili uwe na kitu, ili uonekane. Watakuja watakuta hapa unakaufyagia, unafyagia michanga. Kwa nini akuache? Atakuja Jumatano umeshika maiki unaimbisha, kwa nini Yesu akuache? Atakuja Ijumaa nakuta wewe upo hapa unafagia na kufuta viti, kwa nini akuache? Kwa nini sasa unanungunika? Jumatano yenyewe mpaka tukutafute, Ijumaa mpaka tukutafute, afu unalalamika mimi sijaonwa. Nani akuone? Hebu punguzeni manunguniko yasiyokuwa na maana. Haleluya. Fanya kwa wenzio ili na wewe ufanyiwe. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Nilitangulia kusema ukitoa sana unabarikiwa sana, ukitoa kidogo unabarikiwa kidogo. Haleluya. Unafikiria anayetoa anavyo vingi sana mpaka aje kugawia na wewe akuone na wewe? Na yeye ana kazi zake. Angetumia huko, angefanyia majukumu, angetumia hata watoto wake shuleni, lakini amemfanya kwa hao watumishi. Sema asante kwa sababu Yesu umeweka watu wenye macho, mimi sina macho. Bado mimi ni kipofu, nifumbue na mimi nione kitu gani nifanye. Sio unanungunika. Haleluya. Inawezekana yule mtu aliyeleta kitu pengine nilimuombea sana, afu Mungu amembariki, ndio maana Mungu akamuonyesha lete kwangu. Yeah. Fanya kazi uwe na kitu. Hii yenyewe nini kideo hiki chenyewe kinataka hela. Hii maiki niliyoshika ina betri zinataka hela. Hicho kiti ulichokalia wenzio walitoa hela. Hii tiles unayokanyaga kuna mwenzio alitoa hela. Hivi vizuri vizuri vyote kuna mtu alitoa hela. Leo tunapepelewa, kuna mtu alitoa hela na hayupo hapa duniani. Unafikiria anatazamwaje huko aliko? Alitoa feni zile zitupulizie. Mungu anamtazamaje? Wewe umefanya nini? Kumbukumbu yako hata ukiondoka kesho, umefanya kitu gani? Tutumie muda mwingi kumtafakari Yesu. Tusitumie muda mwingi wa kuongea vitu visivyokuwa na maana. Haleluya. Haleluya. Tumia muda mwingi kumtafakari Yesu.
Usipoteze muda kwa kufanya yasiyo na maana. Ukikaa na Yesu anakuonyesha vya kufanya, anakujulisha cha kutenda. Ukiwa na kazi anafungua na milango mingine na mingine. Ukifanya hiki anakwambia na hiki ukifanya kinafaa. Ukitengeneza kitu hiki na hiki kinafaa. Haleluya. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki. Tukipata kibali siku nyingine tutalimalizia hili somo. Naomba nisiwachoshe, tumtii Roho Mtakatifu pia. Simama juu kwa miguu yako. Fanya kazi, usilizike kubaki ulivyo mwanamke na mwanaume. Wewe kila siku unaona wenzako wanashuhudia wamepandishwa vyeo, mishahara imepanda, we hauna hata la kushuhudia. Utashuhudia nini? Madeni yamejaa. Utashuhudia nini? Hata huyu usalimiani naye, ukimuona anatokea pale unakimbia, unaogopa hata kukumbusha deni. Mama Fabi, naomba uje uniimbie wimbo unaosema Shama Adonai, Shama Shama. Fanya kazi, uwe na kipato ili umtumikie Mungu. Ukiwa unafanya kazi, mwanamke unambadilisha hata mume wako, unamwambia mume wangu vaaga hivi. Mwanaume vivyo hivyo. Utaona mavazi ya kuvaa mke wako nyumbani mwa Mungu na mtaani. Huwezi ukakubali mke wako aingie hapa na mavazi ya ajabu ajabu. Lazima utakuwa na akili, umeyapa mawazo, akili yako ina afya. Utasema mke wangu ni kuangalia. Jamani, mwanamke sikapendeza. Sogelwa hivi we dada wakuone kwenye kioo huko. Sogea. Sikapendeza huyu. Ameangaliwa toka nyumbani. Hata akiimba wimbo tunaupokea vizuri. Vaeni mavazi mazuri nyumbani mwa Mungu yenye utukufu madhabahuni. Haleluya. Vitu kama hivyo sio mchungaji aje atuseme hapa. Tusemane wenyewe huko huko. Lete vitu tukikuangalia tuvutiwe na wewe. Sio tu tunaangalia tena tunatoka tumenajisika. Hapana baba, kuwa makini na mke wako. Haleluya. Haleluya. Hilo na lenyewe limedumbukia tu. Karibu dada.
Shama, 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 Elohim Adonai, Shama,
Haleluya. Tafuta nafasi. Tunakwenda kumwambia Mungu sitaki umasikini.
Shama,
Mwambie Mungu nipe kitu cha kufanya.
Elohim Adonai,
Nipe kazi ya kufanya niwe na vitu. Nimechoka kusemwa semwa. Nimechoka kusimangwa.
Shama, Shama, Shama,
Haleluya. Shama, Shama,
Shama,
Shama,
Shama,
Shama, Elohim,
Elohim Adonai, Shama,
yeah.
Shama,
Maisha yangu. Natamka kufanikiwa kwa baba huyu, natamka kufanikiwa kwa mama na binti na kijana, natamka kufanikiwa kwenye madhabahu hii, natamka kufanikiwa kwenye mtaa wangu. Rabarikaria, rabarianda, rimamarikaria, rabarika. Nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe mahali hapa? Yesu uliyetufanya tuwe tulivyo. Baba, tunasema ni asante. Baba, umetutoa hatua moja hata nyingine. Tunahitaji tena kupanda viwango, tunahitaji kutoka tulipo. Tazama mama huyu Yesu anatamani atoke alipo. Tazama baba huyu Jehova anatamani atoke alipo. Wewe ni Mungu utoae, wewe ni Mungu ubarikie. Wewe uliyesema utabariki mijini, ukasema utabariki mashambani, lakini vyombo vya kukandia unga. Oh, rika raborianda rimomorika raboriasi rabababababa.
Mwambie Mungu asante kwa neno lako Bwana. Mwambie Mungu nakushukuru kwa neno lako. Mwambie Mungu asante kwa sababu umenikumbusha mambo muhimu kwa ajili ya maisha yangu, mambo muhimu kwa ajili ya familia yangu. Mwambie Mungu asante. Shakarabo sokota riseketi karabo soko ya marikonto shaka risekataka porobo kurika ya masika sherikati karabasa riko shanta ramama kuria boso kontarababo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako katika jina la Yesu. Pe Yesu makofi na vigelegele.